Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace be upon you. Amani iwe nawe popote ulipo, natumai mzima wa afya na unaendelea vizuri kabisa na majukumu yako ya kila siku. Watu wananiambia mbona huzungumzi kuhusu Kongo? Mbona huja kuona kuzungumza kuhusu kinachoendelea Kongo? Sio kwamba nilikuwa sina cha kuzungumza, nilikuwa najipa muda ili nije nizungumze, lakini pia nilikuwa na shughuli nyingi tu ambazo zimenibana. Nikasema nikipata time naona nakuja kuzungumza kwa muda huu ambapo kuwa tayari mambo mengi yamekwisha kutokea, lakini nikasema inabidi nizungumze tu ili tuweze kufahamu. Kuna watu wananiambia mpaka tukusikie umesemaje wewe ndio tuelewe nini kinachoendelea sehemu husika, na mimi lazima nizungumze. Ya kinachoendelea Kongo ndio kinachoendelea Kongo kwa hivi sasa. Tumeshajadili sana mijadala kuhusu Kongo, tulishazungumza sana kuhusu matatizo ya Wakongomani, tulishajadili sana kuhusu mikono ya wengi kuwepo kwenye ardhi ya Kongo na matatizo makubwa ambayo yameendelea kuikabili Kongo karibu miongo mitatu hivi sasa. Unaweza kusema kuwa Kongo ilikuwa na matatizo sana toka uhuru wake kwa Mbelgiji, hata baada ya pale kina Lumumba waliuawa miaka hiyo, lakini toka hapo, toka miaka ya 90, yani tuseme toka kuondolewa kwa Mobutu Sese Seko, haikuwa haikutulia tena. Kabila aliingia, lakini nchi ilikuwa haikutulia na mizozo ikawa mingi. Alikuja Kabila mdogo, yakawa ni yale yale. Tunashuhudia hivi sasa Tshisekedi naye ni yale yale, lakini hali inazidi kuwa mbaya zaidi kuliko hapo awali. Matatizo ya Kongo unashindwa uanzie wapi uyaeleze hasa yanapotoka, yani uanzie wapi, lakini unaweza kubaki yote kwa yote tu kuwa matatizo makubwa ya Kongo ni mikono ya wengi iliyotiwa pale, na dhiki ya watu wa Kongo au kile kinachoendelea Kongo ni mali zao. Hakuna kingine unaweza ukisema kuhusu Kongo zaidi ya kuwa Wakongomani wanateseka kwa sababu ya utajiri tu ambao Mungu aliwajalia kuwa nao. Hilo ndio pekee linawatesa kwa hivi sasa. Kama wangekuwa hawana lolote, tusingeshuhudia haya tunayoyashuhudia. Vita ni gharama. Hakuna vita nyepesi ambayo kuwa haina gharama. Vita yoyote inatumia mamilioni ya fedha. Kwa hiyo watu mpaka wakuletee vita uani kwako, wana uhakika kuwa kile wanakiwekeza kinarudi, ndio wanaweza wakakuletea. Kwa hiyo haya yanayotokea Kongo ni uwekezaji wenye kulipa. Ndio maana inawezekana silaha nyingi zikaenda Kongo. Vikundi zaidi ya 120 vimejikita kule mashariki mwa Kongo. Vinafanya nini vyote hivi? Kama kungekuwa hamna chochote wangekawa wanafanya nini? Kila kikundi kina sababu zake. Fikiria kuwa ukubwa wa Kongo ilivyo ni kubwa sana, moja ya nchi kubwa kabisa barani Afrika. Algeria, Kongo ni nchi kubwa sana. Libya, hizi ni nchi kubwa, na Niger, moja ya nchi kubwa kabisa barani Afrika. Kongo, licha ya kuwa kila utasikia kuna makundi 120 mashariki mwa Kongo, yote yanapigana, kila kundi linatetea serikali, hili linatetea raia wake, linatetea kabila yake. Hivi tuseme Kongo yote ina eneo moja tu la mashariki tu, hakuna magharibi, hakuna kaskazini, hakuna kusini. Mbona kwingine hakuna, ila wanapigania mashariki tu. Kuna nini huko mashariki? Mashariki mwa Kongo ndio kwenye mali za kutosha. Mashariki mwa Kongo ni mipaka mitatu ya Uganda, Burundi na Rwanda, na hawa wote wametajwa kwenye migogoro ya Kongo mara zote, na wote walishatajwa kwa wizi wa rasilimali za Kongo, na ushahidi wa hayo ni kesi ambayo Kongo iliwasilisha kwenye mahakama ya ICJ dhidi ya Uganda, na Uganda ikatakiwa iilipe Kongo, ambapo kuwa imeendelea kuwa ikiilipa hadi hivi sasa. Fedha inalipa kwa kile ilichokiiba Kongo miaka ya 90, kuingilia kwa kisingizio kuwa kulikuwa kuna wapiganaji ambao walikuwa wanatushambulia wanarudi upande wa pili, kumbe walienda kufaulisha vitu. Kwa hiyo mahakama ya ICJ ilivyochunguza ile kesi ikasema no, Uganda usitudanganye, hukwenda kwa ajili ya wale, wewe ulikwenda kwa sababu ya kupora madini ya Kongo. Kile kilichohukumiwa dhidi ya Uganda ndio Wakongomani wanakilalamikia hivi sasa dhidi ya Rwanda. M23, Watusi wa Kongo wanaoungwa mkono na serikali ya Kigali. Kigali inakanusha haya kila mara, inasema sisi hatuwaungi mkono kwa vyovyote, lakini sisi tukinukuu mashirika tunanukuu Umoja wa Mataifa wenyewe, taarifa yao, taarifa ya Amnesty International, taarifa ya Human Rights Watch.
Zote zimeitaja kuwa Rwanda inahusika na M23. Lakini ushahidi wa askari wa Rwanda wameonekana mara hii wapo Goma, askari 4000 mpaka 5000 wanaonekana wapo. Rwanda wanasema kuwa tuliamua kupeleka askari hawa kwa ajili ya kujilinda dhidi ya FDLR. FDLR ni wapiganaji wanaotajwa na Rwanda kuwa ndio waliokuwa wakiendesha serikali ya Rwanda kabla ya RPF, kabla ya kina Kagame hawajachukua nchi mwaka 94. Serikali ya Wahutu ilikuwa ikiongozwa na hawa watu ambao baada ya kushindwa wakakimbilia upande wa Rwanda. Hayo ni maelezo ya Rwanda kuwa walipokimbilia kule wakawa wakitoka wanarudi wanafanya mashambulizi, wanatoka wanarudi wanafanya mashambulizi. Lakini Kongo wanadai kuwa zote ni sababu, wanadai kuwa hicho kikosi kinachoitwa FDLR ambacho huwa kinasemekana kinapigana bega kwa bega na jeshi la Kongo la FARDC kuwa hapana, wala hakiko upande wa Wakongomani. Wanachodai baadhi ya Wakongomani kuwa kikosi cha FDLR ambacho kinatajwa na Rwanda kiko kwenye ardhi ya Kongo ni kama vile kinyago kimetengenezwa na wao Wanyarwanda wakakiweka kwenye ardhi ya Kongo ili wapate uhalali wa kwenda kuivamia Kongo na kwenda kuchukua madini ya Kongo. Hilo wanalisema. Wanasema haina tofauti kabisa kile kinachofanyika na FDLR kama kile ambacho kinatengenezwa duniani kama ISIS na makundi mengine ambayo hutengenezwa kusudi na yakawekwa kwenye nchi fulani ili nchi fulani zipate uhalali wa kwenda kuvamia hizo nchi. So Rwanda, Kongo wanadai kuwa Rwanda imeitengeneza FDLR kuwa sehemu ya propaganda yake kwa ajili ya uvamizi wa nchi ya Kongo. Goma imedondoka. Imedondoka na imedondokea kwenye mikono ya M23. M23 ambao walichukua Goma mwaka 2012 wakakaa kwa siku 10. Mashambulizi yaliyounganishwa na yaliyofanywa na wanajeshi wa kimataifa wakiwemo wa kwetu waliondoa M23 na kuisukuma mbali kabisa ikaenda. Mnakumbuka kuna mzozo fulani uliwahi kutokea kati ya rais wetu mstaafu na rais fulani hivi. Yote ilikuwa ni kwa sababu ya kuwaondoa M23. Sasa Umoja wa Mataifa unahitaji Rwanda mara kadhaa, na Rwanda amekuwa ni nchi ambayo ukimtazama ni kama vile Israeli wa Afrika. Hajali, haogopi wala hashughulishwi na chochote. Mamlaka ambazo wengine wanaziogopa sana, ikikukemea, ukisikia tunataka kukuwekea vikwazo, ukisikia kuwa tuko karibuni kukuwekea nini, wewe unaogopa kweli. Lakini Rwanda wala hajali wala haiogopi. Unaona kabisa viongozi wake hata wakiwa wanaongea kwenye baraza la usalama wanaweza wakajibu. Balozi wake unaona anawajibu viongozi anavyojisikia. Unamtofautishaje na balozi wa Israel kwenye Umoja wa Mataifa ambaye huwa anajibu vyovyote? Unaweza kumtofautisha na Israel Katz aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Israel wakati huo anampiga marufuku katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Dr. Guterres kuwa usiingie, hatukuruhusu kuingia kwenye nchi yetu ya Israeli kwa sababu UN inashirikiana na Hamas. Hilo wanamwambia, wanamjibu. Lakini na viongozi wa Rwanda wametuonyesha tabia za Israeli wazi wazi. Nani anayemlinda Rwanda na yuko nyuma ya Rwanda? Kwa nini hakuna vikwazo kwa Rwanda? Kongo miaka ya 90, kuanzia mwisho wa miaka ya 90 imekutana na vikwazo vya Umoja wa Mataifa vya silaha kwa zaidi ya miaka 20. Kongo ilishindwa kuimarisha jeshi lake kwa sababu ilikuwa na vikwazo vya muda mrefu sana. Ni mwaka 2022 Disemba ndipo vikwazo vilikuwa lifted. Vikwazo kwa ajili ya Kongo viliondolewa mwaka 2022. Kwa hiyo Wakongomani walikuwa na muda wa kutengeneza jeshi lao kati ya 23 na 24. Hapo ndio kiasi walianza kununua silaha. Lakini mzozo wa Kongo ambao ulihusisha hadi jeshi kuwekewa vikwazo vya silaha na wapiganaji wengine kuwekewa vikwazo vya silaha kwa sababu ya vita zile za 1990s, miaka ya 90, ambao vilihusisha Rwanda, Burundi, Angola, Uganda. Ilishia Kongo peke yake kuwekewa vikwazo. Hakuna Rwanda aliyewekewa vikwazo vya silaha, wala Burundi, wala Angola, wala wengine kule. Hakuna aliyewekewa vikwazo, aliwekewa Kongo. Ajenda ni ipi? Yaani nini kilichojificha nyuma ya mashambulizi yanayoyapata Kongo? Manake kuwa kuna kitu ambacho kinasababisha haya yatokee. Kwa nini hakuna vikwazo vya silaha kwa Kongo? Tunazungumza miongo mitatu, miaka 30.
Ya machafuko toka mwaka 94, yani toka ilivyovurugika Rwanda na Burundi wakati ule mpaka leo Kongo haijawahi kutulia toka kipindi hicho. Lakini usambazaji wa silaha ni mkubwa sana kwenye ardhi ya Kongo. Washirika wanasambaza silaha kweli kweli, na Kongo hamna kiwanda hata kimoja cha silaha, hakipo. Wapiganaji wa M23 kila mwaka wanaonekana wako advance zaidi, wana silaha za kisasa zaidi kulinganisha na mwaka uliopita. Nani anawapa? Kwa nini hakuna vikwazo vya silaha kwa Kongo? Kwa nini hakuna vikwazo vya silaha kwenda Sudani? Kwa nini hakuna vikwazo vya silaha anavyopelekewa Misri na Imarati kwa kusambaza silaha Sudan? Kwa nini hakuna vikwazo vinavyoelekezwa kwa Rwanda kwa kusambaza silaha kwa M23, licha ya kuwa Umoja wa Mataifa unajithibitisha kuwa Rwanda anasaidia M23? Kwa nini hakuna vitendo? Rwanda anazungumzwa tu, anaonywa, anaambiwa, lakini hakuna vitendo. Unajua ni wanakufa watu, wanaokufa ni watu kule Kongo, ni maelfu kwa maelfu, watu milioni kadhaa, milioni 3 wamehama makazi yao hivi karibuni. Lakini ukichukua kwa miaka karibu yote hii, miaka 30, zaidi ya watu karibu milioni 20 na kitu ya Wakongomani wamekimbia sehemu hakuna usalama. Nani anajali? Nani anajali kuhusu hilo? Kwa nini hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi ya Goma imedondoka, M23 wamechukua. Tunasubiri tuone hatua gani zinachukuliwa. Umoja wa Mataifa unasimama, una condemn kama kawaida, tunalani, tunaitaka, Kwa nini hakuna hatua zinazochukuliwa dhidi ya kile kinachotokea? Kwa hiyo sikutaka kulizungumza sana la kuhusu Goma. In shortly, Goma imedondoka kwenye mikono ya M23. Hatujui yajayo yatakuwa yepi tena hapo, kuwa je, jeshi la Kongo lina uwezo wa kuendelea kukabiliana na hili? Ni vigumu, kwa sababu linakabiliana na nchi ambayo inalindwa na inapewa, yani inawezeshwa, inapewa silaha, lakini inalindwa kwenye majukwaa ya kimataifa, majukwaa ambayo labda yanaweza yakaichukua hatua, ndio ya majukwaa yanayotumika kuilinda. Ni mfano wa Israeli kabisa, kuwa Israeli itapewa silaha afanye maangamizi, lakini inapokuja kutakiwa kuchukuliwa hatua, majukwaa ya kimataifa yapo ambayo yametengenezwa kwa ajili ya kumlinda na yatamlinda ili asiweze kudhurika. Hicho ndio tunachokiona kinatokea kwa Rwanda. Sasa hakuna jipya linalotokea, ngoja tuone nini kitatokea, kwa sababu ili nusura, unajua, ili Kongo iweze kubadili huu upepo inatakiwa ibadilike kutoka kuamini kile ambacho kinazungumzwa na Magharibi, kwa sababu Kongo na yenyewe bado imejifunga kwenye miguu ya Magharibi, kuamini kuwa demokrasia, uhuru, tufanye uchaguzi wa haki na mambo mengine yaendelee ili iweze kujikwamua hapo ilipo. Lakini demokrasia iliyopachikwa ndani ya ardhi ya Kongo ni demokrasia ya kuwavuruga, ya kuhakikisha kuwa hawaendi mbele hatua hata moja. Ndio demokrasia iliyopachikwa. Hakuna nchi duniani iliyowahi kuendelea kupitia demokrasia. Hao walioendelea waliendelea wakati wakiwa madikteta, wakiiba baadhi ya nchi. Nchi zilizowahi kuendelea ndani ya demokrasia, unaweza ukatoa mfano kama Korea Kusini. Korea Kusini ni mtoto wa Marekani, kwa hiyo alikuwa hana vizingiti vyovyote vya kuendelea. Hata kama angeweka demokrasia angeendelea, kwa sababu hakuwa na kizingiti wala yoyote hawezi kumuingilia, kuzuia chochote. Ndio maana unaona katika nchi 10 zenye uchumi mkubwa kabisa duniani unawaunganisha Korea Kusini wapo, licha ya kuwa ni nchi ndogo kabisa, iko kwenye eneo la square kilomita 100,000, inaingia mara 9.5 kwa Tanzania, lakini ni nchi yenye uchumi mkubwa zaidi. Huyu ni mtoto wa Marekani. Kongo wamevishwa demokrasia ya kufunikwa kwenye vichwa vyao ili waishi kwenye demokrasia, wakiamini kuwa demokrasia ndio sehemu salama zaidi kwao kuchagua na kuchaguana, lakini hii ndio inayowadumaza. Ili Kongo ibadilike, ili iweze kusimama na ili Kongo ipate usalama, inatakiwa ivunje minyororo ya wakoloni. Hii sasa ndio inahitaji ukombozi, ihamie kama Urusi. Urusi watakuja kupachika kiongozi dikteta pale ambaye haondoki madarakani, lakini anaweza akarejesha usalama wote, kwa sababu kwa Kongo sasa hivi siasa, demokrasia, uhuru, sije kuchaguana na nini, ni vitu sahihi vipo, lakini sio wakati wake. Kongo inahitaji kwanza usalama. Yaani kwanza nchi iwe na usalama na mipaka iwe na usalama ili watu waweze kufanya maamuzi. Fikiria uchaguzi uliopita, kuna maeneo hayakufanya uchaguzi Kongo kwa sababu hayafikiki, hayana usalama, watu hawawezi kutoka. Sasa maana ya hiyo demokrasia iko wapi? Maana ya kuchaguana iko wapi? Kwa hiyo Kongo ilikuwa inahitaji kwanza kutengeneza usalama wake yenyewe, na ili iweze kuupata usalama wake, haiwezi kaupata usalama kupitia kwa Ubelgiji, Ufaransa wala Marekani, haiwezi kaupata usalama wake, inatakiwa iende mashariki.
Haiwezi kaupata kupitia China. China yeye hawezi kuingiza jeshi. Usalama wake aende akautafute kupitia Urusi. Urusi mfano wake ni majirani zake Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati. Walipewa usalama, halafu mambo mengine yataendelea kwa sababu na yenyewe nchi ilikuwa imevurugika. Unaweza kusema kwa ili ni nchi ndogo sana, lakini Urusi anaweza kutuliza kwa sababu eneo lenye vurugu Kongo ni eneo la mashariki tu. Hakuna eneo jingine lenye vurugu kubwa. Sehemu nyingine ni matatizo madogo madogo ya kawaida. Kwa hiyo eneo likitulia la mashariki ambalo lenye mali nyingi, nchi yote inakuwa imetulia. So Kongo ili ibadilike, iendelee, ikate minyororo ya, kata minyororo ya magharibi, kata minyororo ya wakoloni, uende upande mwingine, utaona Kongo imebadilika. Lakini kwa hii inayochezewa hivi sasa, tuhesabu miaka mingine 50 kuishuhudia Kongo hii hii ikiendelea. Wanateka, wanarudisha, wanaondoka. Wanateka, wanakaa, mnakaa kwenye meza mazungumzo, wanapachika askari wao ambao wanakuwa wapo ndani ya serikali, wanakuwa na maamuzi, hamwezi kuwaingilia, wanachukua maeneo, wanachota mali, wanafanya ni mchezo ule ule unaochezwa miaka yote. Asanteni.